Yuko mtu mwanasiasa anakuja kupigwa na kukufa, na itakuja kushtua nchi ya Kenya kwa kiwango cha ajabu. Itakuja kuwashtua na kuwaacha gizani. Mtaangalia hivi, mtasema hata fulani pia amekufa, na itabakia kwa historia ya Kenya kwamba huyo alikuwako na alikufa. Itabakia kwa historia, hata watoto wenu miaka 80 ijayo watasoma huyu alikuwako na alikufa. Kama vile unaona wakina Tom Mboya wanasomwa, JM Kariuki, mtasoma kwenye historia.
Ahlan wasahlan, wapenzi watazamaji, wapenzi wasikilizaji, ama kwa hakika bado tuwazidi kuomboleza na kusherekea maisha ya waziri mkuu mwenda zake Raila Amolo Odinga. Bado tuungana na familia, tuwazidi kuwaombea Mwenyezi Mungu awe nao. Ama kwa hakika, wapenzi watazamaji, wapenzi wasikilizaji, kuna mambo ama kuna misemo ambayo yamenigusa sana moyoni mwangu na nimependa sana kuweza kushare nanyi kusudi muweze kunipa mawazo yenu kwenye comment section. Kuna misemo ambayo yalipata kusemwa na wachungaji ama kama vile utakapowatambua manabii, wanajitambulisha kama manabii humu nchini, ambao waliweza kutabiri vifo ambavyo huenda vikawiana na kifo cha mwenda zake Raila Amolo Odinga. Na ningependa tuweze kunakili na kutathmini misemo waliosema hawa manabii moja kwa moja. Ningependa kwanza kabisa tuanze na huyu ambaye anajiita Pastor Ezekiel. Tumsikize alivyosema.
Yuko mtu mwanasiasa anakuja kupigwa na kukufa, na itakuja kushtua nchi ya Kenya kwa kiwango cha ajabu. Itakuja kuwashtua na kuwaacha gizani. Mtaangalia hivi, mtasema hata fulani pia amekufa. Wachana hizi za juzi, no. Kuna sehemu nikiwaambia vile ilivyowekwa utajua ni nani, na huko ndio sitaki kwenda.
Bila shaka hayo ni mambo ama ni msemo ama ni utabiri wa Pastor Ezekiel. Kama mnavyomjua, amejulikana nchi nzima, na si nchi nzima pekee, lakini ulimwenguni kote. Aliweza kutaja ama kusema maneno magumu kama haya kwamba atakayefariki ama mwanasiasa huyo atapigwa na pigo la kifo, atakufa, na kila mtu atajiuliza, je, hata huyo yaweza kwenda? Yaweza kutuaga? Kwa hivyo ukiweza kutathmini mambo kama hayo, ni nani humu nchini ambaye ana nguvu ama ana mvuto kama huo, ambao kwamba akilala leo watu watakuja kujiuliza sana, ni nani? Ni nani huyo ambaye akifa watu watajiuliza kweli amekufa ama hakufa? Ni nani huyu? Ukiweza kutathmini, huenda ikawiana na kifo cha waziri mkuu Raila Amolo Odinga. Lakini kama bado wazidi kujiuliza, wacha twende kwa nabii wa pili ama mchungaji wa pili ambaye pia vile vile aliweza kupeana ama kutaja msemo ama utabiri wake mwaka uliopita. Hebu tumsikize.
Is a man who looks to be very strong, but it will be like a heart attack. It will be in the news in a short while. The man will be no more. But this man has been in politics for a long time. He has helped the nation, check and balance of the government. But it is time for him to rest. It is time for him to rest. Even though he has tried to be the president many times, but he has failed most of the time.
Naam, huo ni utabiri wa pastor ama nabii Matthew Israel kama anavyotambulika.
Naye pia aliweza kutoa utabiri wake mwaka tu uliopita, mwaka wa 2024, ambao kwamba alisema kuna kiongozi ambaye atakuja kufa, na huyu kiongozi ni kiongozi ambaye alikuwa na manufaa fulani. Unasikia anavyosema kwamba alikuwa ni kiongozi ambaye amejaribu sana kuwa rais. Ni kiongozi yupi nchini Kenya ambaye amejaribu kuwa rais kwa miaka na ameshindwa? Mnamjua na mimi pia vile vile namjua. Na isitoshe pia vile vile anasema kwamba ni kiongozi ambaye alikuwa anaangalia serikali sana, anatathmini, unajua check and balances. Wanaotathmini serikali kutaka kujua kama wanafanya mambo ambayo yanawiana na wananchi ni upinzani tu. Na ni kiongozi yupi ambaye ni mkuu katika ulingo wa upinzani nchini Kenya? Nyinyi nyote mwajua kiongozi ambaye yuwafanya, ambaye yuwaongoza, ambaye ni kigogo katika upinzani serikalini kwa miaka nyingi, ambaye amepata kutathmini sana serikali. Nyinyi mnamjua na mimi namjua. Kwa hivyo mambo haya wanayoyasema ama ambayo ameyasema huyu Matthew pia vile vile kidogo yanawiana na kifo cha mwenda zake Raila Amolo Odinga. Ukipata kutathmini na kusikiza kwa undani, ni maneno magumu ambayo labda wachache wanatambua ama wanaojua kusikiliza watakubaliana na mimi kwamba yanawiana sana na kifo cha mwenda zake. Ikiwa bado wajiuliza, wacha twende kwa wa mwisho ambaye pia vile vile ni kijana mdogo ambaye pia vile vile ni prophet, aliweza kutoa utabiri wake si siku nyingi zilizopita, bali ni miezi tu michache iliyopita, na yeye pia aliweza kusema haya. Twende pamoja katika kumsikiza.
There's a tsunami coming. I don't have much to say. I have much to say, but I'm not allowed to say. But there's a tsunami coming. Believe me. Maybe I'll say it on Wednesday or... I've never seen an angel like this one. He came and have you ever seen warm lights? So, you know, the warm lights, ambient lights, right? So I saw that light coming to our living room area, towards the dining area. Then as I turned to see, it was not just light. There was someone engulfed in that light. Then I realized this is someone, and I thought it is the Lord, but it was not him. It was an angel. Then the same way Jesus Christ showed me Ruto 2018, the angel did this and told me, do you know these two people? Oh, there's Ruto here, there's Raila here. I said, yes, I know them. Then he told me some things. In the full address, I'll say it. And he said, what makes him think he will see 2027 elections? I'm the same one who told you Raila will be number 2 in Addis Ababa, plus many other prophecies. So because it has been demanded by me, by God, to voice it, I have voiced it.
Huu ni utabiri wa Prophet Phronesis ambaye mnamtizama ni kijana mdogo ambaye pia vile vile alipata kutoa utabiri wake miezi michache tu iliyopita, na hata nyinyi wenyewe binafsi mmemsikia alivyosema kwamba alijiwa na malaika chumbani mwake na akamueleza na akamuonyesha hiyo vision, akamletea viongozi wawili. Wa kwanza akawa ni Raila Odinga ambaye ametuacha, wa pili akawa ni Rais Ruto. Na huyo malaika akamuuliza yeye, kati ya hawa wawili, je, huyu anadhania kwamba atakuja kuiona 2027? Alimuuliza. Na ninavyozungumza, ni nani kati ya hawa viongozi ambaye ametuacha? Na isitoshe, akiwa anamalizia akasema kwamba yeye aliwahi kutabiri kwamba Raila atakuja kuwa nambari ya pili ama namba 2 katika upishano wake wa AU seat. Atawahi kuwa namba 2, na kweli Raila alikuwa namba 2, hakuweza kushinda. Sasa hawa ni manabii watatu ama ni wachungaji ama ni watumishi watatu mnaowajua nchini kote kwamba waliweza kutabiri vifo ama kifo cha mwenda zake. Ukiweza kutathmini kwa undani, ni maneno magumu, lakini ukiweza kutathmini na kuunganisha, utakuja kwa conclusion kwamba kifo cha anayetajwa ni yao huyu huyu Waziri Mkuu Raila Amolo Odinga ambaye hivi sasa ni hayati.
Hivi sasa amepata kutuacha. Kwa hivyo sijui mawazo yenu muweze kuniambia katika comment section kama ni kweli ama ilikuwa tu ni prediction ya kawaida ambayo mtu yoyote anaweza akapredict. Sijui mawazo na kuachieni wewe ama nyie muweze kuniambia kwamba ni kweli kuna baadhi ya maprophets ama manabii ambao ni wa kweli, ama ni utabiri ambao mtu yoyote yule ambaye ana akili razini anaweza akataja na ikafanyika.